Mtazamaji wa Faida Online TV, nyuma yangu hapa ni maji ambayo yamekuja kuzingira kwenye kijiji cha Kivava kinachopatikana kwenye kata ya Mahurunga, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara. Kama unakumbuka mwaka jana mwezi wa 4, kijiji hiki wananchi walilazimika kuhama makazi yao na kuweza kuhamia eneo ambalo liliandaliwa na serikali kwenye shule ya msingi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hali inapita vizuri, na wakapatiwa misaada na viongozi mbalimbali, mpaka tulishuhudia ofisi ya waziri mkuu kwenye kitengo cha maafa walileta misaada hapa ikiwa ni pamoja na magodoro na vitu vingine kama hivyo. Lakini hali hii imeanza tena mwaka huu imekuwa ni mapema kabisa, mwezi wa kwanza hali hii imeanza, na wananchi wana wasiwasi kwamba inawezekana hali ikawa kama ile ya mwaka jana. Je, nini ambacho wanakiomba? Faida Online TV tumekuandalia taarifa hii mara baada ya kuweza kufika kwenye kijiji hiki cha Kivava. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni wale wale watu wa field. Baki nami.
Kwa jina naitwa Juma Isa Mwidini, jina maarufu Juma Njenje. Mimi nikiwa hapa kama mkazi wa Kivava, na kama mnavyoona hali ya mazingira si gani yalivyo, tumezungukwa na maji, na maji ya mwaka huu yanatutia hofu mkubwa kwa sababu tofauti na mwaka jana. Mwaka jana maji yalianzia kuanzia mwezi wa tatu, lakini mwaka huu yameanzia mwezi wa kwanza, na kama hali mnavyoiona, hali ya uchumi imeyumba, mazao yamepotea mengi. Kwa hiyo tunaomba serikali mutusaidie msaada, kwa sababu tulikaa kwa kauli ya serikali baada ya mwaka jana kutokea yale maafa na kusema serikali na kutamka kwamba tutakupatieni viwanja na kukuhamisheni hilo eneo, lakini mpaka leo tunaona kimya sisi kama wakazi wa Kivava. Mpaka inafika mwaka huu yametuzunguka tena maji, na bado serikali bado haijatoa ufafanuzi zaidi juu ya swala aliloliongea la kuhusu viwanja. Sisi tukahama hili eneo kwa sababu hili eneo kwetu sisi lishakuwa eneo la hatarishi kwa kifupi.
Kwa jina naitwa Ziada Hasani Shipandando. Tunaomba msaada kwa kutokana na mafuriko, maana tunahisia kama itakuwa kama ya mwaka jana. Kwa hiyo tunaomba msaada, mtusaidie. Mwaka jana alituambia kama tutakuja kumgawia viwanja, wakaja mwaka jana pale wakasimama simama tu, hajakuja kutugawia viwanja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, mpaka leo hivi tunahangaika mahali kwenda kukaa, tuende tukakae wapi? Na maji bado yanazidi kujaa.
Naitwa Mohamed Isa Nandule. Ni mkazi wa kijiji cha Kivava. Mashaka yetu ndio kama kutegemea kama hali ilivyo kama mwaka jana, huenda mwaka huu ikawa hivyo hivyo. Hali ya kujipanga hapo imeshakuwa pagumu. Kwa hiyo tunapokaa bado tunajibana bana humo humo. Kwa sababu kama kungetokea hali ya kupewa viwanja, huenda saa hizi tumejenga na tunakaa huko. Lakini sasa hivi hali ya viwanja na wenye maeneo mlimo na mikorosho nini wanahitaji hela. Sasa swala kama hilo nalo limekuwa mzito.
Baada ya kuzungumza na wananchi, Faida Online TV tumemtafuta mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara, Mheshimiwa Suleiman Nampanye, naye ametolea ufafanuzi jambo hili.
Kwa jina naitwa Selemani Ali Nampanye,
Ndio.
diwani wa kata ya Mahurunga, mwenyekiti wa halmashauri Mtwara DC.
Naam, tuambie mwenyekiti, kuna lile jambo ambalo linaendelea pale Kivava na vijiji vingine ambavyo vinapatikana kwenye ile kata ya Mahurunga kuhusiana na swala zima la mafuriko. Hali ipoje kwa sasa?
Hali sio nzuri.
Ndio.
Hali sio nzuri, maji yamejaa, mashamba yote yameshaathirika tayari.
Ndio.
Kwa maana ya vijiji vya Kiinika, Kitunguli, Mahurunga na Kivava.
Ndio.
Kwa sababu kimsingi sisi kilimo chetu kikubwa ni mahindi na mpunga. Kwa hiyo yote yamezama kwenye maji. Sasa mahindi yakijaliwa na maji, hata yakitoka maji maana yake mahindi yanakufa.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye vijiji hivyo vinne vyote hakuna tena mashamba.
Ndio. Okay, na tumeona maji yameanza kuingia kwenye kile kijiji hasa cha Kivava. Na mwaka jana kulikuwa na makubaliano ya serikali kwamba wale wananchi watakatiwa viwanja maeneo ya yenye miinuko ili kuweza kuepuka hii hali kama itatokea tena. Kama serikali hili jambo mmefikia wapi?
Kama serikali, cha kwanza tulienda kuwatambua wenye mashamba ambayo yapo kule juu tunakotegemea kupeleka kijiji cha Kivava.
Ndio. Naam.
Na nilikuwa nategemea ningeenda na maafisa ardhi wiki iliyopita ili kwenda kutambua ukubwa wa lile eneo tuone kijiji chetu kitakuwa kina ukubwa gani. Naamini Jumatano tunaenda.
Ndio.
Lakini kwa watu wenye mashamba pale 90% ni wananchi wa Kivava pale pale.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu hilo nilikuwa nalifahamu, nilikuwa nategemea angalau sasa wale wenyewe wenye mashamba wangeanza kwenda kule.
Ndio.
Kwa sababu utakuta mwenye shamba mmoja na ndugu zake zaidi ya 10.
Kwa hiyo kimsingi sasa kabla serikali haijaenda kugawa, wale wenyewe wangeanza kwenda, na kama mzazi ana watoto wake na wajomba zake watatu wanne, angeanza kuwagawia kwanza wale, ili serikali ikienda iwapange tu basi kwamba tunakaa hapa, tunakaa hapa, tunakaa hapa. Sababu tulikuwa tumechelewa, tulikuwa tunaangalia utaratibu wa yani tunawafidiaje.
Ndio.
Aidha atakayekatiwa kiwanja alipe mwenyewe, kwa maana ule mmea ambao utakuta pale, kwa sababu ardhi ni mali ya serikali, ila kuna ile mimea ambayo imepandwa na watu.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunategemea angalau sasa yule ambaye ataukuta mkorosho mmoja au miwili alipie gharama ile mikorosho. Kwa hiyo ikawa tunatafuta sasa thamani ya mkorosho, lakini pili ili tukapime kijiji tuweze kuwagawia. Kwa hiyo tukiwa hatujafikia hapo, maana yake maji yameanza tena kujaa kwenye hayo maeneo, lakini naamini yashaanza kupungua kwa kiasi.
Ndio.
Kwa hiyo nategemea Jumatano kesho kutwa tutakwenda kufanya hilo zoezi la kutambua ukubwa wa lile eneo, na niwaombe sasa wale wenye mashamba sasa waanze kuwakatia ndugu zao yale maeneo, na wale ambao wenyewe sio wa pale nitawasiliana nao sasa ili niwaambie sasa kwamba kwenye eneo la kiwanja kimoja kikikatwa, kama kinakutwa mkorosho mmoja, basi yule mwenye kiwanja atafidia ule mkorosho, ili sasa tuone wale wananchi wanaenda kule.
Okay.